Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio hiyo mimi nataka niwaeleze kwa vijana wetu wa Kenya. You have the greatest opportunity. You are at the center of the plan that we have. Na ndio sababu hiyo we are investing in education. We are investing in making sure that we create jobs. Jobs in the affordable housing program, jobs in the digital jobs program, jobs in the export of labor program, and jobs in this Nyota program, where we are empowering young people with finances and with skills for them to be able to contribute meaningfully to the growth of our nation. Vijana, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, serikali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali ingine imeitana? Kuna serikali ingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wale ambao ni wanasiasa wengine huko nimesikia pia wako na mpango. Ati mpango yao ni kuambia Gen Z mwende mulete fujo, mjiandikishe, mupige kura, watu muwapigie kura. Mimi nataka niulize wewe, mtu ambaye ni bure, unachochea vijana wetu waende wafanye fujo, unawaambia waende wakupigie kura, alafu hawa vijana nini chao? Huna mpango ya kwao, ya kijana yeyote. Wewe uko na mpango yako, ni yako kutumia hawa vijana. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe una hao watu wako na wazimu sana. Sijui kama tunaelewana bana. Nikasikia mwingine ati anasema hii 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize kweli, pengine pesa 50,000 sio pesa nyingi, si ni kweli? Lakini inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Na niliwakumbusha jana maneno ya Biblia inasema Zakaria 4:10 inasema do not despise humble beginnings. Mambo yote yanaweza kuanzia mahali padogo and we can go very far. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize viongozi, jameni, kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani, na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye!